Mimi naitwa John Ulanga, ni mkurugenzi wa kanda wa taasisi inaitwa Trademark East Africa. Mimi ni mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Na leo nimekuja kama mgeni rasmi kwenye shughuli ya tuseme ni mkutano wa kilele wa wakina mama katika uongozi katika bara la Afrika. Ili kuweza kuleta usawa wa kijinsia, ni vizuri na ni muhimu kujenga uhusiano au kujenga ushirikiano, partnership, kati ya wanaume na wanawake, hasa wanaume walio katika ngazi za uongozi na wanawake walio katika ngazi za uongozi. Badala ya kufanya ajenda hii kuwa ajenda ya wanawake peke yake, ni vizuri kuwa na ushirikiano ili tujue kwa pamoja tunawezaje, tutafanya nini kuweza kuongeza idadi ya wanawake katika ngazi za uongozi. Huo ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili ni kwamba utafiti umeonyesha dunia nzima katika ama biashara au katika uchumi kwa ujumla, pale ambapo pana usawa wa kijinsia kumekuwa na mafanikio zaidi ya kibiashara. Yaani makampuni ambayo yana usawa wa kijinsia yanapata faida zaidi. Nchi ambazo zina usawa wa kijinsia zinakuwa kiuchumi zaidi. Tukiona kwa mfano, tukichukua mfano wa Tanzania, toka ambapo tumempata rais mwanamke, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Katika nyanja ya uchumi, uwekezaji umeongezeka, ushirikiano wa kimataifa umeongezeka, ukuaji wa sekta binafsi umeongezeka, wingi wa wanawake katika ngazi za uongozi umeongezeka, uhusiano mzuri katika ngazi za kisiasa na kijamii umeongezeka. Kwa hiyo nafikiri kuna ushahidi mwingi wa kutosha kwamba mwanamke anapokuwa kiongozi, anachukua uongozi wake kama uongozi wa kiulezi, ulezi kama mama anavyolea watoto. Na popote ambapo mama analea watoto na anafanya kazi hiyo vizuri, jamii inanufaika. Nikiongea kama Trademark East Africa ambayo sisi tunaangalia eneo zima la Afrika Mashariki, na kama nilivyosema mimi ni mkurugenzi wa kanda, tumeona mafanikio makubwa, hasa mafanikio kwenye eneo la kiuchumi, kwa sababu sisi tunaangalia zaidi eneo la kiuchumi. Ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki umeongezeka. Vikwazo vya kibiashara vimepungua, na pale ambapo vikwazo vimepungua, hasa na nchi zetu za jirani, Tanzania imenufaika zaidi. Ukweli ni kwamba sasa hivi tunasema urari wa kibiashara, balance of trade, imekwenda kwa manufaa ya Tanzania, kwa maana kwamba Tanzania tumeweza kuuza nje zaidi baada ya kupunguza vikwazo vya kibiashara kati ya Tanzania na nchi jirani. Na unapofanya biashara ndio unakuza uchumi. Unapokuza uchumi unanufaisha jamii na unaongeza kipato cha wananchi wako. Kwa mafanikio makubwa tumeona.
Mimi naitwa Asha D. Abinallah. Ninafurahi kuwepo hapa WIMA, inaitwa Women in Management Africa, kwa maana ya kwamba wanawake katika uongozi Afrika wanasherekea. WIMA inasherekea sio mwanamke tu ambaye yupo Tanzania, inamsherekea mwanamke wa Afrika nzima. Lengo zima ambalo wanafanya hivyo ni kutuhamasisha sisi kwamba ili ni swala sio tu la kitaifa, ni la kidunia. Tunakuwa tunakutana na wanawake mbalimbali ambao wote wanatokea hapa Afrika. Mimi niseme kama mshiriki wa mara ya pili, mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana na mara ya pili mwaka huu, nimeona jinsi gani ambavyo mkutano ama hii initiative inavyokuwa inasaidia sana katika kuweza kutambua na kuonana na wanawake. Lakini zaidi ya yote ambayo ningependa nizungumze, ikiwa ni mwezi wa kumsherehekea mwanamke, nikiwa mwanamke ambaye nipo katika masuala ya teknolojia, nimefurahi sana kauli mbiu ya mwaka huu, masuala ya ubunifu na teknolojia. Sisi tukiongea, unajua ukiwa kama kampuni ndogo, ukiongea watu wanakuchukulia poa, wanaona tu kwa nini nibadilike wakati nikifanya tu bila ubunifu ama bila teknolojia naendelea vizuri. Sasa mwaka huu kwa sababu mashirika yote na sekta nyingi zinakuwa zinamsherehekea mwanamke, walau nimefurahi kwamba taifa letu linaenda sambamba na liendelea vizuri hasa katika uchumi huu wa kidijitali. Nafikiri hata siwezi nikamsemea, lakini nafikiri hata Mheshimiwa Rais pia atakuwa amefurahi sana kwa sababu jitihada zake zinarandana kidogo na kauli mbiu ya mwaka huu.
Kwa majina naitwa Doris Likwelile, natokea MS Training Center for Development Corporation ambayo iko Arusha. Kwa jinsi dunia inavyoenda sasa hivi, tunahitaji wanawake zaidi wapate mafunzo ya STEM. Tumeona kuna wanawake wengi wanaweza kwenda mitandaoni na kujifunza. Mtandaoni ni part ya solution, lakini tunahitaji kufanya zaidi. Kwa hiyo kama serikali tutengeneze policies, tuweke program ambazo zinaruhusu wanawake waweze kujikita zaidi kwenye mambo ya STEM.